Kwa sababu kumekuwa na migogoro mingi ya watu wanaitwa wachimbaji wadogo wadogo. Kumekuwa na makodi mengi, kumekuwa na usumbufu mwingi, na wakati mwingine usumbufu ule ndio unaosababisha sasa watu wanatorosha madini. Yaani badala ya mtu kujisikia fahari kwamba ana madini, anaona ni afadhali madini yale ayafiche, atoroke kwenye uchochoro na uchochoro, kukwepa adha na usumbufu. Sasa Mheshimiwa Rais amefanya uamuzi kwanza kuwatambua wachimbaji wadogo wadogo. Pili, kwa sababu mazingira yetu ni magumu, si kila mmoja ana uwezo wa kusafiri kwenda kutafuta soko kule Dar es Salaam na nje ya nchi. Hapa katikati unaweza kukutana na matapeli wengi, wakakutapeli, wakakuibia. Sasa Mheshimiwa Rais amefanya uamuzi wa kihistoria kuanzisha kitu kinaitwa masoko ya madini. Yaani wewe kazi yako hapa, ukishapata madini yako, unaenda tu pale mkoani kwenye soko, unauza, unarudi kuendelea na kazi. Na bei itakayokuwa inapatikana kwenye soko la madini ni bei ya soko. Sawa na mtu ambaye angeweza kwenda kuuza Dar es Salaam, angeweza kwenda kuuza Nairobi, angeenda kuuza wapi.
Kofi jamani.
Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni la muhimu ni kwamba mkoa wetu una madini mengi, ikiwemo dhahabu, green venger, green marble, quartz, moonstone, sapphire, ruby, yote haya yapo. Na kazi yetu sisi kama viongozi wenu, kwanza mmezungumza hapa, hamna mitaji, mnachimba kienyeji. Na ukichimba kienyeji, wataalamu wanasema unaweza kupata kama ni dhahabu ni asilimia ngapi? 25. Ukichimba kienyeji unapata asilimia 25, 75 unaacha pale. Iko haja ya kuwaalika watu wenye mitaji, wawekezaji mbalimbali waje wawekeze kwenye teknolojia. Mtoke pale kwenye 25 iende, huwa inakwenda mpaka ngapi? Mpaka 90 na kitu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaalika Watanzania wote kwamba mkoa wa Iringa una madini, watu waje wawekeze katika mkoa wa Iringa. Tutaendelea kuwasemea, tutaendelea kusemea mkoa wetu, tutaendelea kutangaza hizi fursa ili na sisi hapa tupate wawekezaji wenye mitaji mikubwa, wawekezaji wenye teknolojia nzuri na ya kisasa. Tuchimbe kisasa. Sasa akichimba mtu kisasa akapata asilimia 98, 99, maana yake ni kwamba hata nyinyi mnaofanya kazi malipo yenu yatakuwa mazuri kuliko hivi sasa hivi. Hamna teknolojia, mnakwenda mnakosha, mnafanya nini, hakuna teknolojia nzuri. Na madhara ya kutokuwa na teknolojia ni pamoja na maafa. Shimo lile unasikia limetumbukia, watu wamekufa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tumelichukua na tunawaahidi kwamba tunakwenda kulifanyia kazi. Niwaombe wale wenye leseni, msiwanyonye wachimbaji wale wanaofanya kazi kwenu. Tusifike mahala tukageuzana manamba ndani ya nchi yetu wenyewe.